Siku ya Alhamisi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Na tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 36 hadi 50. Ni injili inayozungumza watu watatu. Farisayo mmoja alikuwa anaitwa Simoni, na ukifahamu habari za Mafarisayo walikuwa ni watu ambao walikuwa wakifuatilia maisha ya Yesu kila anapokanyaga, kila anachosema wanafuatilia amezungumza kitu gani kibaya, alafu baada ya hapo wanapeleka taarifa kwa wakuu wa makuhani ili waweze kumkamata Yesu kwa maneno yake, kwa sababu walimuona Yesu ni tishio, anavuruga amani yao, kwa sababu alikuwa anawaambia ukweli wa maisha yao. Farisayo Simon anamwalika Yesu nyumbani kwa chakula cha mchana. Kuna urafiki gani kwa mtu ambaye amekuwa akitumika katika suala zima la kufuatilia maisha ya Yesu na mwaliko wa chakula? Kuna kitu gani huko? Yesu mwana wa Mungu hakuogopa katika swala zima la kile alichokuwa anakihubiri kusema ukweli. Amepewa mwaliko akaenda. Habari njema kwamba Yesu hajawahi kukataa mwaliko kwa mtu yeyote yule. Na hadi kwako, yamkini labda ndani mwako hupendi habari za Yesu, hupendi mafundisho yake na watu wake, na kila siku unahudhuria katika makanisani, kwenye vikao, unafuatilia ili utafute kitu cha kuweza kuharibu Kristo. Ukimwalika Yesu aje kwako, haijalishi una hila namna gani, Yesu anakuja. Kwa sababu Yesu alimuumba Simoni. Simoni alikuwa ameumbwa katika sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, ingawa matendo yake yalikuwa ni mabaya. Yesu amekuumba wewe. Hukutaka kuweza kuzaliwa kwa huyo mama, haikuwa mpango wa kuja hapa duniani, ana mpango na maisha yako. Mwalike Yesu, Yesu atakuja kula katika familia yako atakapokuja na wewe. Anafika nyumbani pale, mwaliko ni wa Simoni Farisayo, wanakuja na watu wengine. Wale watu wanaokuja, anaingia mwanamke ambaye yeye alikuwa ni mdhambi, kahaba, mji mzima wanamfahamu. Huyu mwanamke alimsikia Yesu akiwa anahubiri sehemu fulani, akaguswa na neno. Alitamani afanye kitu kwa Yesu, dhambi zake ambazo zilikuwa ni nyingi, Yesu amuone alafu atamke neno. Hakupata nafasi. Akaamua kuingia katika lile kundi ambao walikuwa wanakula chakula. Na akafika pale, yeye akajirusha miguuni kwa Yesu. Akaanza kutoa machozi akilia. Machozi katika Biblia ni uzima. Ukiona mtu ametoa machozi, maana yake ametoa uzima wake. Na machozi yakidondoka, maana yake amemwaga maisha yake. Huyu mwanamke alimwaga maisha yake kwa Yesu, kama ndivyo nilivyo. Na katika maisha, ogopa sana mtu asije kalia akatoa machozi kwa ajili yako. La sivyo atoe machozi ya upendo. Lakini akitoa machozi katika swala zima la kuweza kunyanyasa, maana yake ametoa maisha yake kwa ajili yako. Mungu atayangalia hayo machozi. Yesu akayaona yale machozi ya yule mwanamke, toba ya ndani aliyokuwa nayo. Huyu Simoni anaanza kuzungumza. Hakika huyu bwana angekuwa ni nabii wa Mungu, angetambua kwamba huyu mwanamke ni mchafu kiasi gani. Alisahau kabisa kwamba wote ni wa Mungu. Wa dhambi ni wa Mungu, wema ni wa Mungu, wazuri ni wa Mungu, wenye sura mbaya ni wa Mungu. Yesu yeye anamuuliza swali Simon. Anasema unachowaza ndani ya moyo wako katika swala zima la huyu mwanamke ni kibaya. Umenialika, hukunifanyia wema, hukunipenda. Lakini huyu mwanamke amekuja kufuta machozi yake, amekuja kufuta vumbi lake katika miguu yangu. Unaweza kumwalika Yesu katika familia yako afu ukamweka pembeni. Usifanye jambo lolote la upendo kwake, na Yesu akakaa kimya. Na katika hali kama hiyo, haitatokea mabadiliko yote katika safari ya maisha yako na familia yako na maisha yako. Hakuna mabadiliko. Wewe umemwalika Yesu, umekuwa wa kwanza kumwalika Yesu, ukamweka pembeni, alafu watu wengine sasa wakaja katika swala zima la familia yako wakamkuta Yesu, wakafaidika. Wenye tabia mbaya wanapata msamaha, wale wazinzi wanasamehewa dhambi zao, wanatoka pale na furaha. Lakini wewe Umebakia kila siku kutazama makosa ya watu katika safari ya maisha yako. Tunajifunza kitu gani? Ukimwalika Yesu katika safari ya maisha yako, ya kwanza, usijiinue. Anza kuona kabisa kwamba wewe ni mdhambi. Kuna watu ambao waliguswa sana na maisha yao nyakati za nyuma hizo ambazo Yesu alikuwa anaishi. Paulo anazungumza kwa Timotheo, amesema kama mimi Yesu alikuja kuniokoa mimi ambaye ni mdhambi wa kwanza. Mtakatifu Francisco wa Asizi anazungumza kabisa kama mimi ndio mdhambi mkubwa kuliko wadhambi wengine wote wale. Wengine sasa hivi baada ya kuweza kumwalika Yesu katika familia zetu, katika kazi zetu, tunajiona kama sisi ndio watakatifu sana. Tunaficha dhambi zetu. Na mbaya zaidi ni kuangalia dhambi za watu wengine na kuwahesabia makosa watu wengine kwamba ni wadhambi. Sisi hatuangalie dhambi zetu. Tuangalie dhambi zetu ili tuweze kufaidika na msamaha wa Yesu. Tusibaki kuweza kuangalia dhambi za watu wengine. Roho ya Simoni iondoke katika maisha yetu, bali roho ya mwanamke mdhambi aliyeondoka akapata msamaha itukumbatie, siku moja atupokee huko mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.